Usiku wa kuamkia leo, kijana anayefahamika kwa jina la Alex James mwenye umri wa miaka 21 anahofiwa kufa maji na huku mwenzake anayefahamika kwa jina la Faluku Seif akinusulika kifo baada ya boti waliokuwa wakiitumia kwenye uvuvi kupigwa na dhoruba na kuzama majini katika ziwa Victoria, halmashauri ya manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Akizungumza na vyombo vya habari, mke wa Alex James anayesadikika kufa maji, Leah Wilson, alisema kuwa mume wake alimuaga kwamba anarudi ziwani kutafuta mtego wa samaki wa bosi wake.
Aliondoka mchana saa 9 kaenda kuvua, kutafuta mitego huko ziwani. Alirudi saa 4 usiku. Alikuja anakula na maliza anaoga. Akaniambia kwamba anarudi kazini. Kamuuliza kazi ya wapi, akasema huko huko ziwani. Akasema kwenye maji, akasema ndio. Akasema hapo naenda kufanya nini? Eti anaenda kutafuta mitego ya bosi wake imepotelea majini. Nikamwambia usiendeko, mimi naogopa. Akasema nitamwambia nini bosi? Ndo alipoenda, ndo na muda huu sijamuona.
Kwenye saa 6 wakapata ajali, wakapigwa wimbi, mtumbwi ukazama. Katika jitihada walikuwa ni wawili, mmoja akakamata mtumbwi, huyo kijana wangu ambaye ni mjukuu wangu Alex James akafanya jitihada za kuogelea ili afikie watu ambao walikuwa wanavua dagaa waweze kuwaokoa. Lakini kwa bahati mbaya, wakati anafanya jitihada za kuogelea, nguvu zikaisha, akazama maji.
Mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Bukoba, Abdurahman Ngaugia, amesema kuwa kijana huyo amezama mida ya saa 7 na juhudi za kumtafuta bado zinaendelea.
Nilipokea taarifa kutoka kwa mkuu wangu kwamba kuna mtu amezama katika mwalo wa Nyamkazi, na kuanzia muda huo juhudi za kumtafuta zikawa zinaendelea mpaka kufikia leo asubuhi tulifika katika eneo la tukio na kuanza kushirikiana na wananchi kwa ajili ya kumtafuta. Kwa hiyo mpaka sasa bado tunaendelea kumtafuta kwa sababu amezama kwenye kina kirefu, bado juhudi za kumtafuta zinaendelea na taarifa zingine tutazitoa baada ya kumpata.
Kwa upande wake, meneja wa mamlaka ya hali ya hewa mkoa wa Kagera, Steven Malundo, amewasihi wavuvi kufuatilia hali ya hewa kabla hawajaenda kwenye shughuli zao za uvuvi, hasa katika kipindi hiki cha upepo mkali.
Wananchi ni kuchukua tahadhari tu kabla hujaingia majini. Tafadhali waone mwenyekiti au katibu. Nadhani wanatumiwa hizi taarifa kila siku, atakachoelezwa ndicho hicho. Kwa hiyo angalie uwezo wa chombo chake, kama kina uwezo wa kuhimili hali hiyo anaweza kaenda, kama hakina uwezo basi ni hatarishi.
Hii ni Yuboxtv, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya matukio zaidi. Mimi ni Akila Yoram.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.